Ajali iliyotokea jana Jumanne Julai 26, 2022 asubuhi katika eneo la Mjimwema kata ya Mikindani, Mtwara mjini, iliyosababisha vifo vya watu 13 wakiwemo watoto wawili wa familia moja. Katika ajali hiyo,
Naye Kaimu Kamanda
polisi mkoani Mtwara alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kutaja idadi ya vifo ambapo hadi jioni watu 13 walikuwa wamepoteza maisha. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassani alituma salamu za rambirambi kufuatia ajali hiyo, lakini mzazi wa mwanafunzi amesimulia namna mwanae alivyonusurika kupata ajali baada ya ajali hiyo kutokea kituo kimoja kabla ya kufikiwa katika kituo ambacho mwanae anachukuliwa.
Ni mzazi wa mtoto ambaye alikuwa anataka kufikiwa baada ya ajali. Mwanangu anakaa ni karibu na ajali na yeye ni moja ni anasoma katika hiyo shule ya King David. Dada akasemaje, mama, mbona hawamfuati mtoto? Nikamwambia haya, ngoja nimpigie dereva. Kupigia dereva apokee simu. Baadaye ndo bodaboda akapita pale akasemaje, gari linalomchukua mwanao limepata ajali. Nimeruka nikachukua funguo za gari nikaja hapa nikakuta watoto wa watu wamekufa. Wamekufa watu wengine wameumia. Yaani nilikuwa natoka hapa nije kumpitia mwanangu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.